Majina naitwa Elizabeth Makunja. Nilikuwa na changamoto kubwa sana kibinadamu, ilikuwa ni ngumu ngumu ngumu. Nilijifungua nikapata matatizo makubwa sana. Nikawa na tatizo la moyo ukawa umetanuka, nikawa na shida ya valvu za moyo zikawa zinavuja, yani damu inamwaga nje ya nini, ya mzunguko wa nini, yani jinsi inayopaswa kwenda ikawa inaenda tofauti. Nikawa siwezi kulala usiku. Kulala kwangu ni kukaa, nikilala na koroma kama mtu ambaye ana kohozi lililokwama kifuani, linaunguruma tu kifuani. Kwa hiyo lazima nikae. Nikawa na kliniki Mount Meru. Nikawa nahudhuria ile kliniki kila baada ya wiki, lazima niende kwenye kliniki. Lakini bado hata madaktari wenyewe walinishauri kwamba tafuta, yani jitahidi sana kujikita kwenye maombi, maana inaonekana kesi yako si ndogo. Jitahidi kuhudhuria kliniki na dawa uendelee, shida yako inaweza ikakupa shida, yani siku moja tu ukadondoka na ukapoteza nini? Uhai. Basi nimefika hapa nikajikuta niko, yani nimekuwa mwenye amani, niko vizuri, nimetoka hapa, yani sijisikii chochote kile kibaya. Kliniki yangu ya moyo nikikuonesha hata hapa mwenyewe utashangaa, maana nilipigwa kipimo kinaitwa echo CVG sijui wanaita. Ukiangalia ile nanili jinsi vile vipimo vinaonyesha kabisa, unaangalia ile sehemu ya nanili moyo kabisa, maji kama unavyoona maji kwenye mtaro yana, ama mtaro wa maji ambao ndio huu unatakiwa kwenda, yanaenda pembeni hivi. Ukiangalia ile picha, maana nazo pale ndani zote. Sasa hivi huwezi amini, niko vizuri, ninalala usingizi, niko sawa.
Ongeza makofi, ongeza makofi. Muongeze Yesu makofi wewe.